Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu mnamo siku ya Jumatano tarehe ni 6 mwezi ni wa 3 mwaka 2024. Gachagua, naibu rais wa serikali ya Kenya Kwanza, ameweza kushtakiwa mahakamani kwa kuweza kutoa maneno ambayo yanaweza yakaleta state of anarchy. Unanielewa mtazamaji wangu? Mnamo siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024, Gachagua aliweza kushtakiwa mahakamani kwenye mahakama ya juu, yani High Court, na mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu kuhusiana na cheche za maneno ambazo aliweza kutoa mwaka huu akielekeza kwa jaji wa mahakama ya juu, Jaji Esther Maina. Mashirika haya mawili, shirika la kwanza ni la kutetea haki za kibinadamu ambalo linafahamika kama Kenya Human Rights Commission, na shirika la pili ambalo linafahamika kama The Muslim for Human Rights Commission waliweza kufikisha kesi yao mahakamani wakitaka iweze kusikilizwa na hatua ya dharura iweze kuchukuliwa kuelekea kwake Rigathi Gachagua baada ya kuweza kutoa cheche za maneno ambazo wanasema kwamba zinadunisha maamuzi ya mahakama, zinadunisha uhuru wa mahakama hapa nchini. Na cheche hizi za maneno Rigathi Gachagua aliweza kuzitoa mnamo tarehe 14 Januari mwaka 2024, kipindi ambapo William Ruto yeye mwenyewe rais wa taifa la Kenya alikuwa amerenew vita kuelekea kwa tume ya mahakama hapa nchini, yaani judiciary, ambapo William Ruto alikuwa anasema kwamba kuna majaji ambao ni corrupt, majaji ambao ni wafisadi, ambao wanapokea hela kutoka kwa muungano wa Azimio ili kuweza kuderail miradi ya serikali. I think uliweza kusikia kile kipindi, na ndipo kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kudrag jina la Jaji Esther Maina akisema kwamba hata Jaji Esther Maina ni corrupt, yaani ni fisadi, bila ya kuweza kuwasilisha ushahidi iweze kutambulika kuwa jaji huyu ni ukweli alikuwa mfisadi. Walalamikaji wameweza kumwagiza Rigathi Gachagua kupitia kwa mahakama aweze kuomba msamaha hadharani. Yaani unaona kwa ile afisi yake upande wa Karen, aweze kusimama nje aweze kuomba huyu Jaji Esther Maina pamoja na aweze kuomba tume ya mahakama in general msamaha baada ya kuweza kuwachafulia jina hadharani mbele ya Wakenya, kitu ambacho walalamikaji hawa Kenya Human Rights Commission pamoja na The Muslim for Human Rights wanasema kwamba kinaweza kikachangia hapa nchini tukawa na what we call state of anarchy. What is state of anarchy? State of anarchy ni kipindi ambapo unapata kwamba wananchi, viongozi hawasikilizi, yani hawasikilizani. Unapata kwamba serikali ambayo ni executive haisikilizi kitu ambacho judiciary inasema. That is what ambacho tunaendelea kushuhudia hapa nchini. Mahakama inaamua, judiciary yani mahakama inaamua, executive haitaki kufuata. State of anarchy ni pale ambapo unapata kwamba mahakama inatoa uamuzi, Wakenya wasikilizi.
Serikali inatoa uamuzi, serikali executive inatoa uamuzi, Wakenya hawataki kusikiliza. Jaji Esther Maina, kitu ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kumuita kwamba yeye ni fisadi. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kwa Kiswahili sanifu wanakiita kwamba ni kisengere nyuma. Ukipenda kwa Kizungu, lugha ya Kimombo ni flashback. Mnamo mwaka 2021 Julai tarehe 23, Rigathi Gachagua aliweza kutiwa mbaroni kwa kile ambacho serikali iliweza kusema kwamba serikali ya mpito iliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anashiriki kwa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa money laundering. Akaishi korokoroni, akalala kwa jela for 3 days, akaja kutolewa kwa jela mnamo tarehe 26 Julai 2021. Mahakama ama serikali ambayo iliweza kumshtaki Rigathi Gachagua ya kipindi hicho iliweza kusema kwamba Gachagua kupitia kwa kampuni zake walikuwa ni beneficiaries, watu ambao waliweza kupokea 13 billion bila ya kutoa huduma pamoja na equipments pamoja na bidhaa ambazo zilikuwa zinahitajika waweze kutoa. Yani ni short, mimi Mr. Eagle 8 niko na kampuni yangu ambayo ina supply majani. Serikali ikuje inipe pesa ama inipe contract niweze kusupply majani kila mwezi wanilipe, lakini sasa mimi nalipwa na serikali, si supply yale majani, si supply ile koko. Hiyo ndio taswira ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua akakamatwa. So kipindi ambapo aliweza kukamatwa, Jaji Esther Maina akaweza kuagiza kwamba banks zake Rigathi Gachagua ziweze kufungwa, kisha Rigathi akaweza kuagizwa aweze kurejesha 202 million kuelekea kwa serikali. So in short, serikali iliweza kufreeze accounts za Rigathi Gachagua, na tuliweza kuona kipindi cha kampeni Rigathi Gachagua alikuwa na kampeni kwamba iwapo serikali ya Kenya Kwanza itatangazwa washindi, kitu cha kwanza kabisa ambacho atakifanya ni atahakikisha kwamba zile pesa ambazo serikali iliweza kuchukua, iliweza kufunga akaunti zake shilingi milioni 202, atazirudisha back kama njia moja ya kuweza kujicompensate. Na kwa hakika ukitaka kuamini hilo, kipindi ambapo iliweza kutangazwa kwamba ni washindi, kesi yake iliweza kuisha, pesa zake zikarejeshwa. So kutokana na hii kesi ambayo mama Jaji Esther Maina aliweza kuamuru Rigathi Gachagua, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anapiga vita mahakama, Rigathi Gachagua naye akiwa upande wa kanisa, upande wa Elgeyo Marakwet, Januari tarehe 14 alitangaza wazi kwamba atafikisha ushahidi mahakamani aweze kuanzisha mchakato ili Esther Maina jaji aweze kuondolewa mamlakani kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba jaji yule ni corrupt na serikali yao haitaweza kustahimili kukuwa na majaji ambao ni corrupt hapa nchini. Hadi wa leo Gachagua yeye mwenyewe hajawahi wasilisha ushahidi mahakamani wa kuonyesha kwamba Jaji Esther Maina ni corrupt. So kutokana na ile hatua ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba Jaji Esther Maina ni corrupt bila ya kuweza kutoa ushahidi, amefikishwa mahakamani, na hii ndio sauti yake Rigathi Gachagua kipindi kile.
Chief Justice ametuambia tulalamike. Tungetaka kumuuliza Her Ladyship Chief Justice aambie Wakenya how many complaints have been filed against judicial officers, how many she has dealt with, and what is the timeline to conclude those petitions. It's important. Amechallenge sisi tutoe ushahidi. I will lead by example. On Thursday, this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza.
Because sasa unajua sasa si ametuuliza. Sasa tuko tayari, mimi ndio taongoza kwa executive. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove. We made an application to cross-examine the investigator, akakataa kwa sababu anajua there is no case. Na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So 2:15 on Thursday, my lawyers are preparing, mimi mwenyewe, because he has challenged us.
Umeweza kusikia sasa kile ambacho nilikuwa nazungumzia. Umeweza kupata taswira kamili. So hawa walalamikaji ambao ni Kenya Human Rights pamoja na the Muslim for Human Rights wanataka kitu ambacho wanataka ni mahakama iweze kutangaza katika uamuzi wao wazi kwamba Rigathi Gachagua matamshi yake yalikuwa yanadunisha pamoja na kuweza kukejeli afisi ya Jaji Esther Maina. Yaani walikuwa matamshi yale yalikuwa yanaingilia uhuru wa afisi ya Jaji Esther Maina, yeye kama jaji wa High Court. Vile vile walalamikaji wanasema kwamba maneno yale ya Rigathi Gachagua yaliweza kuonekana kwamba ni tisho, threaten kuelekea kwake Jaji Esther Maina, na huenda kuliweza kumuathiri ama maneno yale yaliweza kumuathiri hapo mbeleni asije akatoa uamuzi ambao unahitajika kutoka mahakamani. Unanielewa mtazamaji wangu? I think sasa baada ya kuweza kufuatilia haya yote, je, katika hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na mashirika mawili, Kenya Human Rights Commission and the Muslim for Human Rights Commission, swali langu ambalo nakuuliza, je, katika hii mahakama ambayo inaongozwa naye Jaji Mkuu Martha Koome, mashirika haya mawili yataweza kupata kweli haki mahala ambapo sasa watasema kwamba Rigathi Gachagua uliweza kukosea kwa kuweza kumuita Jaji Esther Maina kama ni mfisadi, ili hali haukuleta ushahidi wa kuthibitisha na kuonyesha kwamba Esther Maina jaji ni corrupt, na hivyo basi waweze kumwagiza Gachagua kwamba sasa kwa sababu uliweza kuyatoa yale matamshi bila ya kuweza kuthibitisha, sasa omba msamaha. Hicho kweli kitaweza kikatendeka hapa nchini? Wataweza wakasema kwamba sasa baada ya kuweza kuchafua jina lake Jaji Esther Maina, nao you are supposed to compensate her. Hilo litaweza kuwezekana kweli? Ningependa kuweza kupata maoni yako. Kuna Mkenya kama huyu Mfarisayo wa Tongaren akaweza kusema kwamba Zakayo is the sponsor of this case. He never liked Gachagua from the start. It was a forced marriage. It was a forced marriage. His heart iko kwa Kindiki, kikulacho kingoni mwako. Sijui kama maneno ambayo anayazungumza ni ya ukweli. Hayo ni maneno yake Mfarisayo wa Tongaren anasema kwamba Zakayo William ndiye ameweza kuhakikisha kwamba Gachagua anashtakiwa. Vincent Apondi anasema kwamba Kenya judiciary will always remain independent. They can't be influenced by the state and make rulings in favor of the government. Sijui jinsi ambavyo anamaanisha. Macharia Kamau akasema kwamba he should be jailed for slandering the judge. Huyu Macharia anasema kwamba Gachagua anafaa kufungwa kwa jela kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza kumtishia na akaweza kuuza uoga kuelekea kwa Jaji Esther Maina. Wazo lako ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata hoja yako. Jina langu ni Mr. Eagle 8.